Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going to go into our teachings
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu kuhusiana na hatima,
on predestination. And that's why I said to you yesterday, I showed you the 7 points how God predestined you.
na ndio maana jana nikakwambia, nilikuonyesha kwamba kuna dondoo 7 ambazo Mungu amekuandalia, na unajua
And you know it. And I want you to get it into your heart.
nataka ingie moyoni mwako.
Paul has brought this revelation.
Paulo alileta ufunuo huu, na kwa sababu alileta huu ufunuo, inabidi tutembee katika huo ufunuo.
And because he's brought this revelation, we need to walk in it. So the revelation says in the book of Ephesians, chapter 1, from verse 3 to verse 9, you will, when you read about it, slowly you'll see the 7 predestination
Unasema katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, utakaposoma andiko hilo kwa utaratibu utaziona hizo hatima 7 ambazo zilikwisha kuandaliwa kabla, ambazo zilikuwa ni kwa kusudi la wewe,
that was purposed for you. And because they were set, you have to know it.
na kwa sababu zilipangwa, inabidi ujue
It has been set.
hizo zimeandaliwa.
So who is going to be your enemy?
Nani atakuwa adui yako?
Who will stop you or block you?
Nani atakusimamisha au kukuzuia?
So that's when we read Daniel chapter 7.
Hapo ndipo tunapokwenda sasa, tukiangalia kitabu cha
Chapter 7
Danieli sura ya 7,
and verse 25.
Danieli 7 mstari wa 25
It says this, and he shall speak great words against the Most High,
inasema, naye atawanenea kinyume chake maneno ya kinyume chake aliye juu,
and shall wear out the saints of the Most High,
na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
and think to change times and laws.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
I want you to see this.
Nataka ulione hili.
God in heaven has already made his plan.
Mungu kule mbinguni amekwisha kufanya mpango wake.
He knows how many of us are going to live in eternity.
Anajua wangapi tutafika kwenye hatima yetu katika umilele.
He knows that the way is narrow.
Anajua kabisa njia ni nyembamba,
It's not big, it's not broad.
sio ambayo ni pana.
So he knows how many people are going to live with him for eternity.
Kwa hiyo yeye anajua ni watu wangapi wataishi naye katika umilele.
He has already set it.
Tayari amekwisha kuiweka.
He knows what are my blessings.
Anajua baraka zangu ni zipi.
He knows my wisdom.
Anajua hekima yangu.
He knows what I have to do on earth.
Anajua kile ambacho natakiwa nikifanye hapa duniani.
It is planned out.
Imeandaliwa.
Who is the one to stop it?
Nani anakwenda kusimamisha?
Two people.
Watu wawili.
Number one is you.
Wa kwanza ni wewe mwenyewe.
You why?
Kwa nini?
Because you have no idea.
Kwa sababu hujui.
You have no idea that there's a plan of God for you.
Huna wazo la kwamba kuna mpango wa Mungu juu yako.
Abraham had no idea that God had planned for him.
Ibrahimu hakujua kama Mungu ana mpango naye.
Noah had no idea that God had a plan for him.
Na Nuhu hakujua kama Mungu ana mpango naye.
There's no human being knew that they had a plan of God for them.
Hakuna mwanadamu ajuaye aliyekuwa anajua ya kwamba Mungu alikuwa na mipango naye.
But deep in their hearts, when they were frustrated in life,
Lakini ndani ya mioyo yao walipokuwa wakichanganyikiwa na maisha,
we look at Noah and we look at Abraham.
tukimwangalia Ibrahimu,
He wanted children. All his other uncles had children.
ndugu zake zote walikuwa na watoto, yeye hakuwa nao.
And he didn't have a child.
Na yeye hakuwa na mtoto.
Over 30 years in marriage,
Katika miaka 30 ya ndoa hakuwa na watoto.
he had no children. You got to understand.
Inabidi uelewe.
I'm talking about if he was married at 30 years old and 30 years he has no children,
Kama angeoa akiwa na miaka 30, alafu baada ya miaka 30 hana watoto.
and now he's 75 years old, he's crying out to God and seeking God,
Sasa huyo ana miaka 75. Anamlilia Mungu akisema Mungu,
and then God calls him without him knowing
na Mungu anamuita bila yeye kujua.
and setting a plan for his life.
Anaweka mipango kwa ajili ya maisha yake.
God set for him a child.
Mungu anamwandalia mtoto.
God set for him a seed.
Mungu anamwandalia uzao.
Who came in to block it?
Nani anakuja kuzuia?
Here we have said, he shall speak great words against the Most High.
Anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Satan's duty is to interfere in God's plans,
Jukumu la shetani ni kuingilia mipango ya Mungu,
is to interfere in God's purposes over your life.
ni kuingilia makusudi ya Mungu maishani mwako.
If you don't understand it, then you're going to live on the most frustrated life.
Kama huelewi, basi utaishi maisha ya kuchanganyikiwa.
Today, I want you to see the devil's duty
Leo hii ninataka uone kwamba kazi ya Ibilisi
is to blind your eyes, to blind your understanding,
ni kupofusha macho yako, kupofusha uelewa wako,
Not to know what God purposed for you.
Usilijue kusudi la Mungu juu yako,
Not even to believe it.
wala usiliamini.
So you live living because you have to live.
Kwa hiyo wewe unaishi tu kwa sababu unaishi,
You have no idea that there's life after death.
wala hujui ya kwamba kuna maisha mengine baada ya kifo.
So God has given us things to be done here.
Kwa hiyo Mungu ametupa vitu vya kufanya hapa, na kama tukishinda, basi tunapoondoka katika dunia hii
And if we overcome, then when we leave this world, He's going to give us authority where we are going to sit and what we're going to do.
atatupa mamlaka ya wapi tutakwenda kukaa na kufanya nini, kazi gani ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu.
What assignments is for us. But only because we don't, we just believe that we're going to live for 70 years to 120 years.
Lakini kwa sababu hatujui, tunaamini kwamba miaka yetu ya kuishi ni miaka 70, 75 mpaka labda miaka 200.
To 120 years, people are living that lifestyle.
Watu wanaishi maisha hayo,
They know, oh, that after that there's no life.
wanajua kwamba baada ya hapo hakuna maisha.
No, we are born for eternity.
Hapana, tumezaliwa kwa ajili ya umilele, na Ibilisi anajua,
So Satan knows, and he is going to speak great words against what God purposed over your life.
atanena maneno kinyume chake aliye juu, atakudhoofisha,
He's going to wear you out. And then he's going to do what? He's going to make you think to change times and laws.
naye atakuwazimu kubadili majira na sheria.
What am I saying to you?
Ninazungumza nini?
When you don't know the will of God, you will be living the trap of Satan.
Usipolijua kusudi la Mungu, utauamini mtego wa shetani.
You remember what was the trap?
Kumbuka mtego wake ulikuwa ni upi?
What was the trap he talked to Eve?
Mtego gani aliutumia kwa Eva?
That God is hiding this from you.
Ya kwamba Mungu anakuficha.
God doesn't want you to know that God is good and evil.
Mungu hataki ujue mema na mabaya.
That was the plan.
Ndio ulikuwa mpango.
Till today, people think, yeah, God is hiding this from me, so we just feel whatever is good, whatever is nice, let's just do it.
Mpaka leo hii watu wanadhani ya kwamba Mungu ananificha ili kwa hiyo chochote ambacho mimi naona ni kizuri acha nikifanye hicho.
So we find people getting married and married and married and married.
Kwa hiyo tunakuta watu wanaoa na kuoa na kuoa.
We find people carrying on sinning and sinning and sinning.
Watu wanaendelea kutenda dhambi na kuendelea.
As long as they don't hurt somebody else, they carry on doing it.
Kwa kadiri ambavyo hamuumizi mtu, yeye anaendelea kufanya.
And so this is what has happened.
Ndicho ambacho kinatokea.
So we need to come to understand that if I know that God predestined me my blessings,
Kwa hiyo inabidi tufike na kuelewa kwamba kama ninajua kwamba Mungu alikwisha kuniandalia baraka zangu, basi inabidi nitambue
I need to recognize the devil to take off his hands from my life.
kwamba Ibilisi lazima aondoe mikono yake maishani mwangu.
Whatever God blessed, ordained for me to be blessed,
Chochote ambacho Mungu ametaka mimi nibarikiwe nacho,
the devil has no right to hold it.
Ibilisi hana haki ya kushikilia.
And I'm telling you the truth.
Na ninakwambia ukweli,
When you get this point, you become arrogant, you become forceful.
unapozielewa dondoo hizi, basi utakuwa mtu wa nguvu.
You don't, you say, why didn't I know this all the time?
Utajiuliza kwa nini sikuyajua haya mapema.
And when you know it, you're going to fight to get what's your right.
Utakapojua utaanza kupambana sasa kutafuta kilicho chako.
Today we're fighting one another.
Leo hii tunapambana wenyewe.
Today we're fighting because of property.
Tunapambana kwa ajili ya mali.
Oh, we are fighting because of positions.
Tunapambana kwa ajili ya nafasi.
We are fighting because of status.
Tunapambana kwa ajili ya hali za kimaisha.
We are killing one another.
Tunauana.
Why?
Kwa nini?
Because we don't know what God ordained, what blessings God ordained for me.
Kwa sababu hatujui baraka ambazo Mungu ameniandalia.
We are living now in this life that we're looking for our coming elections.
Tunaishi sasa katika maisha haya ambapo tunaelekea uchaguzi.
And everybody wants a position.
Kila mtu anatafuta nafasi.
Everybody wants to become a diwani.
Kila mtu anataka awe diwani.
Everybody wants to become a member of parliament.
Kila mtu anataka awe mbunge.
Somebody wants to become chosen as a minister.
Mwingine anataka achaguliwe kama waziri.
And so on with the president and so on.
Kwa hiyo rais na kuendelea.
There is all this turmoil.
Haya yote yanaendelea.
And people are spending money and spending money and spending money.
Na watu wanatumia pesa nyingi.
And I'm telling you, some people will commit suicide.
Na ninakwambia ukweli, kuna watu watajiua.
Some people will go bankrupt because of greed.
Kuna watu watafilisika kwa sababu ya tamaa na uchoyo.
Tama. I want you to see it.
Nataka ulione hilo.
But when you come out to God and pray,
Ila utakapokuja kwa Mungu kuomba,
say, God, have you blessed me to be a member of parliament?
mwambie, hivi Mungu umenibariki mimi ili niwe mbunge?
And if God says yes, and if God opens your eyes to see the place you're supposed to be,
Kama Mungu atakwambia ndiyo, na Mungu akifungua macho yako kuona mahali unapotakiwa uende, nakwambia, huwa nawaambia watu
I'm telling you, I've told people, when I met with people who came to me for prayer,
ninapokutana na watu ambao wanakuja kwenye maombi
and some of all never even came to me, we were just talking,
na wengine wanakuja kwangu tukiwa tunaongea tu, nawaambia
I tell them, you're going to be so and so.
Utakwenda kuwa fulani.
And they thought I was crazy.
Na wao huwa wanadhani mimi nimechanganyikiwa.
I also taught people who didn't even know that they're going to be prime ministers or ministers
Nimeongea na watu ambao hawajakuwaza kama wanaweza kuwa mawaziri au waziri mkuu au hata marais.
or even president. I remember telling late John Pombe Magufuli that you're going to be the president.
Nakumbuka niliwahi kumwambia marehemu Magufuli kwamba atakuwa rais
2013.
mwaka 2013.
He said, no, it's impossible.
Akasema haliwezekani hilo.
I remember when I was in the walkway, I told Pinda, you're going to be the prime minister.
Wakati tunatembea nilimwambia Mheshimiwa Pinda utakwenda kuwa waziri mkuu.
He said, no, it's impossible.
Akasema hapana, haiwezekani.
I'm telling you these things.
Mpaka ujue hivi vitu.
I want you to know, the devil has blinded you
Nataka ujue Ibilisi amekupofusha
so that you don't see your future.
ili usione hatima yako.
We carry your blessings.
Tunabeba baraka zako.
We carry what God ordained you to be.
Tunabeba kila ambacho Mungu amekuandalia uwe.
And if you trust the man of God, what God says, it come to pass.
Na ukimwamini mtu wa Mungu, kila ambacho Mungu anasema kitatokea.
Are we together?
Tuko pamoja.
So, remember, Satan is going to interfere in God's purposes.
Kwa hiyo kumbuka, Ibilisi ataingilia makusudi ya Mungu.
Satan is going to interfere in the blessings that God has placed for you.
Ibilisi ataingilia baraka ambazo Mungu amekuandalia.
I give you an example.
Nakupa mfano.
God gave Joseph a dream.
Mungu akampa Yusufu ndoto.
First dream, second dream.
Ndoto ya kwanza, ndoto ya pili.
It was what God ordained for Joseph.
Hicho ni kitu ambacho Mungu alikuwa amemwandalia Yusufu.
The father did not understand.
Baba hakuelewa, mama hakuelewa, ndugu zake hawakuelewa.
The mother did not understand. The brothers did not understand. But God planned it out.
Lakini Mungu alipanga hilo.
And after God planning out, what did Satan do?
Baada ya Mungu kupanga, nini ambacho shetani alifanya?
He interfered in that dream.
Akaingilia ndoto hiyo,
He interfered in that purpose.
akaingilia kusudi hilo.
And what happened?
Nini kilitokea?
The jealousy that came among the brothers
Wivu uliojiingiza katika ndugu zake,
decided to throw him out from where he was originally in.
wakaamua wamtupe kutoka pale ambapo alikuwepo na wakamuuza.
And they sold him. But they still did not know the purpose.
Lakini mpaka hapo bado hawakujua kusudi.
They thought they finished him.
Wao wakajua wamekwisha kummaliza,
They knew that he's gone, he's lost forever.
wakajua basi ameenda utumwani, ameishia huko.
They didn't even know.
Hata hawakujua.
And there, God sees the purpose.
Hapa sasa kusudi la Mungu linaonekana.
What happens?
Nini kinatokea?
The temptation comes in Potiphar's house.
Majaribu yanakuja katika nyumba ya Potifa.
But because Joseph understood he has a blessing,
Lakini kwa sababu Yusufu alilielewa kusudi,
he knew that he is called for a purpose.
akajua ya kwamba ameitwa kwa ajili ya kusudi,
He knew that his father and mother would bow down to him.
akajua kabisa wazazi wake watamsujudia, akajua ndugu zake watamsujudia, kwa sababu aliiona hiyo, lakini wao hawakuona.
He knew his 11 brothers would bow down to him because he saw it. They did not see it. He saw the purpose.
Yeye aliliona kusudi,
And so he kept to the purpose.
kwa hiyo akalishikilia.
And for him to keep the purpose, remember, we are chosen to be holy.
Na ili aweze kulitunza hilo kusudi, kumbuka tumechaguliwa ili tuwe watakatifu.
Remember, we are chosen to be blameless.
Kumbuka tumechaguliwa kuwa watu tusio na hatia.
Are we together? So he had to be holy.
Tuko pamoja. Kwa hiyo ilibidi ashikilie utakatifu, ilibidi akae bila hatia popote alipokuwa.
He had to be blameless. Wherever he was, whether he was in Potiphar's house, whether he was in prison, he had to live that holy life.
Alipokuwa ndani ya nyumba ya Potifa, alipokuwa gerezani, bado alitakiwa kuendelea kuishi maisha ya utakatifu.
He had to live with that purpose.
Akaishi kwa kusudi lile,
He lived a blameless life.
hakuishi maisha ya hatia.
Nobody could point a finger on him.
Hakuna mtu ambaye aliweza kumnyoshea Yusufu kidole.
Today, I'm asking you, why do we fail?
Leo hii ninakuuliza, kwa nini tunashindwa?
Because we only see the natural blessings we want.
Kwa sababu tunaziona baraka za kawaida.
I was talking about these people who want to become diwanis and member of parliaments.
Nimezungumzia hawa watu ambao wanataka nyadhifa mbalimbali.
Or you want to have a big business.
Labda unataka kuwa na biashara kubwa,
Or you want to have something that is so to have prestige.
labda unataka kitu ambacho kitakuonyesha wewe ni nani.
You know, today people, instead of building God's kingdom, they want to have cars, nice cars, to show that they are so and so.
Leo hii watu badala ya kujenga ufalme wa Mungu wanataka kuwa na magari makubwa ili kujionyesha wao ni nani.
That's wrong.
Hilo ni tatizo.
I'm telling you, you don't need to find that.
Nakwambia
God will just bring it to your life.
wewe huhitaji kuyatafuta hayo kwa sababu Mungu atayaleta.
There's a time for everything.
Kuna wakati wa kila kitu.
And that's why today, your young ministers,
Na ndio maana watumishi vijana sasa hivi wanafanya nini?
what are they doing? They're all out for money.
Wako katika kutafuta pesa, hakuna lingine.
Nothing else. They want money.
Wanataka pesa,
They want To have the big cars.
Wanataka wawe na magari makubwa.
They want to have protocols.
Wanataka kufata sheria za kifalme.
They want 5, 6 cars to follow them when they go.
Wanataka magari ya msafara wa magari 4 5.
They don't even have the capability.
Hawana hata uwezo.
They pretend that they're great, but they are zero.
Wanajifanyisha tu kwamba wao ni wakuu, lakini hapo ni sifuri kabisa.
Sorry, I am not against anybody.
Tafadhali nisamehe, siko kinyume na mtu yeyote.
I better tell you the truth.
Inabidi nikwambie ukweli.
Remember, if you don't know the will of God,
Kumbuka, kama hujui mapenzi ya Mungu,
the will that God has called you to be, then you're in trouble.
mapenzi ambayo Mungu amekuitia, upo katika shida.
You will live like this world.
Utaishi kama ulimwengu huu, utawaogopa watu,
You'll be frightened of people. You want security guards round about you because you don't have an idea.
utataka walinzi wakuzunguke, kwa sababu wewe hujui.
Joseph did not even have one security guard.
Yusufu hakuwa na mlinzi hata mmoja.
He was in prison, no security guard.
Alikuwa gerezani, hana mlinzi.
He was in Potiphar's house, no security guard.
Akawa kwa Potifa, hakuna mlinzi.
He was in the palace
Akawa katika hekalu,
with Potiphar, with Pharaoh.
katika nyumba ya Farao, hakukuwa na mlinzi.
There was no bodyguards. Do you understand what I'm going to say?
Unanielewa ninachosema?
When you know your purpose, you don't need to fear.
Unapolijua kusudi lako, hutakiwi kuhangaika.
So I'm showing this to you.
Na kuonyesha haya leo.
Remember that Satan is going to interfere in the plans and purposes of God.
Kumbuka ya kwamba shetani ataingilia mipango na makusudi ya Mungu.
And here we are coming up.
Hapa tunakuja.
I will come maybe tomorrow. I'll talk to you about the predestination of acceptance.
Labda kesho nitazungumzia swala la kukubalika,
Because that's another issue.
kwa sababu hilo ni swala lingine kabisa.
How are we accepted?
Je, tunakubalika vipi?
We will start that tomorrow.
Tutaangalia hilo kesho.
But today, I want to ask you that you are desiring to become a member of parliament.
Lakini leo ninataka nikuulize leo hii, wewe ambaye unatamani kuwa mbunge,
I am talking to you desiring to become a Diwani
na kuuliza wewe ambaye unatamani kuwa diwani
or a big businessman.
au mfanyabiashara mkubwa, ninataka kitu kimoja ujue.
I want you to know, when did you last go to God
Je, mara ya mwisho ulimwendea Mungu lini?
in your frustrations?
Katika mahangaiko yako.
Because understand me, God shows up in your frustrations.
Kwa sababu nielewe, Mungu anajionyesha katika kuchanganyikiwa kwako.
If you don't have, you've not been frustrated,
Kama hujachanganyikiwa
and life has not been, it has been a problem,
na maisha kwako yamekuwa mteremko, hayana shida,
I'm telling you, you'll never know the will of God.
basi ninakwambia hakika hautayajua mapenzi ya Mungu.
Moses came to know the will of God when he was frustrated.
Musa alikuja kuyatambua mapenzi ya Mungu alipokuwa amechanganyikiwa.
He was in the wilderness, not 1 year, not 2 years, 40 years.
Alikuwa nyikani, wala sio mwaka mmoja, wala sio miwili, miaka 40.
Think of it.
Fikiria hilo.
Yes, he was free to walk around, but he was in bondage.
Ndiyo, alikuwa anatembea, yuko huru, lakini kile kilikuwa ni kifungo.
He had no idea until he was frustrated
Hakuwa anajua mpaka alipokuwa amechanganyikiwa,
and he began to seek God.
akaanza kumtafuta Mungu.
And that's when God showed him this plan.
Ndipo hapo sasa Mungu akamwonyesha mpango wake.
My prayer for you today, may God open your eyes in your time of frustrations.
Maombi yangu kwa ajili yako leo, Mungu afungue macho yako katika nyakati za kuchanganyikiwa kwako.
May God show you
Mungu akuonyeshe
what you should be doing.
kwamba unatakiwa uwe unafanya nini.
Look at Moses. Yes, he was in the wilderness.
Mwangalie Musa. Ndio alikuwa nyikani, ndio aliingia kwenye ndoa, ndio akapata watoto, lakini kumbuka alikuwa bado amechanganyikiwa.
Yes, he got married. Yes, he got a son. But listen, he was still frustrated. You can be married.
Unaweza kuwa umeoa, unaweza kuwa na watoto, unaweza kuwa na mali, lakini bado ukawa umechanganyikiwa.
You can have children. You can have property. Yet you can be frustrated. Why?
Kwa nini?
Because God wants to reveal his purpose in your life.
Kwa sababu Mungu anataka kufunua kusudi lake maishani mwako.
Hear me. You don't need to die.
Nisikilize. Huhitaji kufa.
All you need to do is to go down on your knees.
Unachotakiwa kufanya ni kusema, Mungu, niko magotini pako, ninataka nisikie kutoka kwako, ninataka nijue kusudi lako.
I want to hear from you. I want to know your purpose. And that's how God showed up into the life of Moses.
Na hapo ndipo Mungu alijionyesha katika maisha ya Musa.
You are the same.
Wewe ni vile vile sawa.
You can make that decision.
Unaweza ukafanya maamuzi hayo
And you may see what God's going to do to your life.
na ukaona Mungu atakachokufanyia maishani mwako.
My prayer for all that you're watching, remember, there is a plan and purpose of God over your life.
Maombi yangu kwa wote tunaoangalia, kumbuka kuna mpango na makusudi ya Mungu maishani mwako.
Seek Him.
Hebu mtafute,
Desire for him.
Mtamani.
He said, seek the Lord while he may be found.
Anasema mtafuteni maadamu anapatikana.
Let this month be a month of seeking God.
Acha mwezi huu uwe mwezi wa kumtafuta Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Have a great day.